Ayomba tashika salama iseba tulikanchagula Luhende.
Naitwa Petro Daudi Masaba, ni mjukuu wa kwanza wa mzee Petro Tabu Mwaniguru.
Ndio. Ni nini kinachoendelea mahali hapa na mnafanya hivi kwa muda gani?
Babu yetu wakati wa mauti wake tulipokelewa na sungusungu. Kwa hiyo tukawa na endelevu ya tukio hilo kuambatana na sungusungu kwa sababu alikuwa mtemi muasisi wa kanda hii. Ina maana sungusungu alimpokea na sisi tukaungana nao, tukawa chini ya miguu yao, tukafanya zoezi la mauti ya babu kumpeleka mpaka tukamleta hapa Malaloni. Lakini hatukuishia hapo. Wakati wa kuja kujenga kaburi, vile vile tulipokelewa na sungusungu akiongozwa na mtemi wa sasa kijiji cha Mzee Hemwenge Bundala ambaye huyu hapa tuko naye. Tukajengea kaburi la babu. Kule wakuja kujengea hiyo kaburi la babu tulikuwa na formula ya kupiga picha, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo sungusungu tena wakaomba, tunataka tuhitimishe kwa malengo yenu nyinyi ndugu familia ya mzee wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana sisi kama sungusungu, na sisi hatukuwa mbali nao, tukakubaliana nalo. Leo hii ndo tumekuja kwa tukio hilo la kupiga mkanda wa video wa picha ya babu pamoja na sungusungu. Hiki kitu kwa kinaweza kikafunza ulinzi sana sana jamii kwa kizazi ambacho kipo chini ya watoto wetu. Maana wakiangalia tuna ambaye tunamuenzi alikuwa mtemi wa siku nyingi, walio hapo hapa wengine hawakumuona, lakini bado namuenzi, na ndio maana tukaona tuendeleze na sisi ili vizazi vione mtu anayeongoza vizuri inatakiwa mheshimije. Hapa nilipo naongelea kwa babu yangu, na tayari tunaelekea wakati wa uchaguzi. Sasa nataka tu niombe dua au niombe sala kwa babu yote ambayo tunategemea sasa aliyoyaacha hapa duniani, wanaotaka kuongoza kama alivyokuwa anaongoza yeye, tuwape ridhaa, tuongoze kwa nia njema na watusaidie kwa mapenzi mema. Kwa hiyo aliyopo sasa hivi hapa kuna mtemi wa sungusungu, lakini najua kuna mgombea wa udiwani Jumanne Nkwabi, nafikiri yupo hapa. La vile vile tuna mgombea wa ubunge ni Luhende, kwa jina fupi tunamfahamu Luhende, sijajua sasa jina jingine. Kwa hiyo mimi hao nataka niwaombee tu kwa nafasi hii tuliopo hapa kwa kaburi la babu, na babu kama yeye najua anatusikiliza, tumpe kula, tuwape kula watuongoze. Naombea sana kwa wananchi wenzangu, wawapende kama walivyompenda babu yetu.
Mimi nina matumaini ya makubwa kwa Mheshimiwa Luhende. Moja, tunachohitaji, tunahitaji maendeleo, tunahitaji mtu mchapakazi. Mheshimiwa Luhende tunavyomtambua kabla hajaingia kwenye Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni mchapakazi. Kwa hiyo moja kwa moja tuna imani jinsi alivyokuwa anachapa kazi kule, na sasa hivi achape kazi kweli kweli, atutengenezee mabarabara, unaona, na mambo ya kilimo. Sisi huku ni kilimo. Vile vile tunachoomba tuboreshe miundombinu, umeme, kuna baadhi umeme haujafika. Tulikuwa tunaomba na kitu kingine, hata na sisi maji ya Ziwa Victoria, na sisi huku tunahitaji, akitufikishia hivyo, sisi tuna imani naye kubwa. Mimi niko kutoka wananchi wenzangu, tarehe 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki. Nikiwa na maana tunaanza kwa mama, tunafuata kwa mbunge, tunamalizia kwa diwani. Haya ndo tunahitaji maendeleo, kwa sababu tunahitaji mafiga matatu, mafiga mawili aweze akafanya kazi. Tunahitaji mafiga matatu tusongeshe gurudumu la maisha.
Napenda sana kumuenzi baba yangu mdogo, aliyafanya makubwa sana mpaka tumekuwa tumemwona naendeleza mambo mazuri mazuri tu, wezi alikuwa hawataki. Kwa hiyo alikuwa anapenda mambo mazuri, na sisi tunataka tufuate mwenendo huo huo. Tuchague mtu ambapo ni mchapakazi, tusiwachague watu wasio wachapakazi. Naomba wananchi wenzangu tuwe na moyo mzuri, tuchague madiwani, tuchague mbunge, rais anayetufaa. Mheshimiwa Luhende ni mzuri sana, mchapakazi, anaeleweka.
Jamani wananchi wenzangu, na waombeni tumchague Rais Samia na mbunge wetu Luhende na diwani wetu Gaganya. Siku ya kupiga kura, naomba tuwe na kura moja, tuwachague hao watu wapite. Oktoba tunatiki kura zote CCM.
Wananchi wote nawaomba ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, kula zote tumpe wa kwanza, tumpe mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kula ya pili tupeleke kwa kaka mkuu John Stefano Luhende, na kula ya tatu tuende kwa jamaa yetu maarufu kabisa, kiongozi mzuri, kwa Mheshimiwa Gaganya, diwani kata ya Ikindwa.
Kwa majina naitwa Jumanne Nkwabi Fumbuka Mgaganya, alimaarufu nafahamika kwa jina la Gaganya. Lakini kwa upande wetu juu ya chaguzi iliyoko mbele yetu, hasa kwa mheshimiwa wetu kijana wetu Mheshimiwa Luhende John Stefano Luhende, sisi tumejipanga. Kwanza tunashirikiana na wananchi kuhakikisha kila mwananchi tunamfikia kwa ajili ya kumwomba kula na kisha akaipigie kula Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa diwani. Tunahakikisha kwenye kata hii mpango mkakati tulionao, hakuna kula ya hapana itakayopatikana kulingana na ushirikiano tulionao. Nadhani mfano mmeuona, mmetukuta tukiwa wengi kwa ajili ya tukio hili, lakini si hivyo tu, wananchi wa Ikindwa tunashirikiana kwa kila jambo ili mradi kuhakikisha tunaweka umoja kwa pamoja na wananchi wetu. Hivyo Mheshimiwa Luhende, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na diwani, tutahakikisha kwenye hii kata hakuna kula ya hapana na kula zote zinakwenda kwao, na kila aliyeandikisha tutakwenda wote kwa ajili ya kuwapigia kula.